Simulizi yetu inaanzia wakati kijana mwenye umri wa miaka 27 ambaye anarudi kutoka masomoni nje ya nchi, na baada ya mapumziko ya siku kadhaa anakalishwa kikao na baba na mjomba wake ambaye ametoka kijijini mara tu baada ya kusikia kijana wao amerudi kutoka masomoni. Kijana, kikao hichi kinakuhusu wewe. Baba, anko, kwa nini kinahusu mimi? Na ni siku chache tu zimepita mara tu baada ya kurudi. Sasa mnaanza mambo ya vikao. Nahitaji kupumzika tena sio kidogo. Kijana, haikuhusu jambo baya. Ni kwamba tunataka unapokuwa unapumzika unapumzika na mke wako tayari. Maana wewe ni mtu mzima sasa, lazima upate faraja kutoka mwanamke mzuri. Alizungumza mjomba wake na kumfanya kijana huyo amtizame mjomba wake kwa shauku huku akitabasamu tu, maana ni kama mambo yalikuwa yanapelekwa haraka sana. Kijana anaitwa Amani alitulia kwa sekunde chache akijaribu kuelewa kilichokuwa kinazungumzwa, maana hakutegemea kusikia mambo kama ya kuoa. Achilia mbali wazo la kumuoa msichana aliyemjua kidogo au hata kuto kumjua kabisa. Alifikisha macho yake na kuwatizama baba na mjomba wake ili kutaka maelezo zaidi. Mjomba wake alitoa simu yake akamuonesha Amani picha kadhaa za msichana huyo. Amani baada ya kutazama picha alicheka sana kisha akasema, "Mjomba, si mtoto ambaye anapaswa kuwa shule huyu. Kwa nini wale wakati umri wake ni wa kuwa shule?" Ya mjomba, hebu tulia. Huyu ni msichana mzuri na kama ujuavyo sisi kule kijijini hakuna mambo ya watoto wa kike kusoma. Unafika muda wa kuolewa na olewa. Sasa huyu amekuwa nikiwa namuona hivyo namjua vizuri sana. Na ndio maana nikamtunuku kwa ajili yako. Amani alishtuka sana na kumshangaa mjomba wake na mambo wanayozungumza ikiwa dunia imebadilika sana. Na alihisi hayo mambo hayapo tena siku hizi, lakini kwa mjomba wake ilikuwa ni tofauti sana. Mjomba aliongezea, "Kama utamuoa huyo binti basi nitamuoa mimi, maana si unajua mjomba wako sina mke." Amani alizidi kuchanganyikiwa maana alimuona kama mjomba wake ndo kachanganyikiwa zaidi. Amani alikuwa amekaa kimya kwa muda akijaribu kuyapanga mawazo yake. Alishusha pumzi nzito kisha akamtazama mjomba wake kwa uso wa mshangao. Hatimaye aliamua kuzungumza kwa sauti thabiti. "Mjomba, hivi unakisikia unachokisema? Dunia imebadilika. Sio kila kitu kinaweza kuendelea kama ilivyokuwa zamani. Huyu msichana ndoto zake, maisha yake na haki ya kuamua hatima yake. Kuolewa akiwa na umri huu ni kumkatilia ndoto hizo. Na wewe kusema kwamba utamuoa kama sitamuoa, hilo ni wazo la ajabu kabisa. Mjomba wake alikenua kidogo akapuuza maneno ya Amani. "Wewe bado ni kijana mdogo, hujaelewa mila na desturi za ukoo wetu. Hii si mara ya kwanza binti wa umri hapa kuolewa, na sisi kama familia tuna jukumu la kuhakikisha kwamba unapata mke mzuri ambaye amelelewa kwa maadili. Kwa hiyo Amani, acha visingizio na ukubali jukumu lako." Amani akasimama kutoka kwenye kiti akizunguka chumbani kwake anaonekana kuchanganyikiwa zaidi. Kisha alisimama mbele ya mjomba wake na babake akaongea kwa msisitizo. "Baba, mjomba, nawaheshimu sana, lakini siwezi kukubali hili. Huyo binti ni mtoto, anahitaji kwenda shule na sio kuingia kwenye ndoa. Nitafanya kila liwezekanalo kumsaidia ili awe na maisha bora, lakini sio kwa kumuoa. Tafadhali nieleweni, sitaki kwenda kinyume na maadili yangu au hata haki za mtu mwingine." Babake aliyekuwa kimya kwa muda wote huu alimsogelea polepole na kuanza kuongea kwa sauti ya upole. "Amani, najua una nia njema, lakini unapaswa kufikiria familia yako na ukoo wako. Maamuzi haya hayafanywi kwa sababu ya ukatili, bali ni kwa ajili ya kuendeleza heshima na mila zetu. Hili si swala la kubishana." Amani alikumbuka muda wote alikuwa amesoma nje ya nchi. Alijifunza kuhusu haki za binadamu, elimu na umuhimu wa kila mtu kuwa na uhuru wa kuchagua maisha yake. Alihisi moyo wake kujaa huzuni na hasira kwa wakati mmoja. Kisha alisema kwa udhabiti, "Baba, mjomba, sitaki kuvunja heshima ya familia, lakini kwa hili sitakubali. Huyu binti ana haki ya kuishi maisha yake na sitakuwa sehemu ya kumzuia kufanikisha ndoto zake. Kama hilo litamaanisha kuvunja mila, basi na iwe hivyo." Maneno ya Amani yalileta ukimya mzito ndani ya chumba hicho. Baba na mjomba akabaki wakiwa wanaangaliana kwa mshangao, huku Amani akichukua koti lake na kuondoka chumbani akiwa na lengo moja tu la kupambana na hiyo vita ya watoto wa kike kuolewa ikiwa bado wadogo. Amani alitoka na kwenda kutembea tembea walau kupunguza mawazo ya kile alichokuwa amekisikia. Alikuwa mwenye hasira sana. Mara alisogelewa na msichana mmoja na kumtupia chupa ya maji. Amani alimshukuru na kuyanywa yale maji kisha akawa amejisikia afueni. Msichana huyo alimuuliza, "Unajisikiaje kwa sasa?" "Najisikia vizuri sana. Nashukuru kwa msaada wako." Amani alibebwa na rafudhi yake ya nje, japo hakuwa anazungumza Kizungu, lakini bado rafudhi ilimtambulisha kama ameishi muda mrefu huko ughaibuni. Naona kama rafudhi yako ni tofauti sana. Umetokea ughaibuni, si ndio? Amani alitabasamu tu bila hata kujibu kitu chochote kile, maana aliona kama huyo msichana anamhoji sana. Akamwambia, Dada, asante sana kwa muda wako, na mimi naitwa Amani na nafikiri niondoke kwa sasa. Basi sawa, uwe na jioni njema. Amani akaondoka na kumwacha msichana huyo akiwa anamtazama huku akitabasamu. Amani akatembea kwa haraka huku akiwa anajaribu kutokuangalia nyuma, lakini hakuweza kuficha hisia za kushangazwa na ukarimu wa msichana huyo asiyejulikana. Mawazo yake karudi haraka kwenye kikao cha nyumbani. Akajikuta tena akiwa anajiuliza ni kwa namna gani angeweza kupinga mawazo ya baba yake na mjomba wake bila kuonekanika asiyeheshimu familia. Alipofika kwenye bustani ndogo karibu na mtaa wa jirani, alikaa kwenye moja kati ya benchi lililokuwa na utulivu. Alijaribu kutafakari jinsi ya kukabiliana na hali hiyo bila hata kuumiza hisia za mtu yoyote. Ghafla sauti yake ikamshtua. Unajua ni tabia ambayo kuondoka bila hata kuuliza jina langu. Amani akanyanyua kichwa na kumwona yule msichana aliyekuwa amempa maji akisimama mbele yake, akiwa bado anatabasamu. Amani aliguna kidogo kwa mshangao, lakini alijitahidi kubaki mtulivu. Samahani, sikuwa na nia mbaya. Nilikuwa na mawazo mengi na sikutaka kukuudhi. Msichana huyo aliketi pembeni yake bila hata kuuliza ruhusa, kisha akasema, ni sawa, lakini unapaswa kujifunza kushukuru kwa ukamilifu. Kwa jina mimi naitwa Neema. Amani alitabasamu, akapunguza tahadhari yake kidogo. Asante Neema, ni vizuri kukutana na wewe, lakini naomba nikuulize, kwa nini ulikuwa unanisaidia hata bila kunijua? Neema alitulia kwa sekunde chache kisha akajibu kwa sauti ya utulivu lakini yenye maana. Mara nyingine mtu anaweza kuona huzuni au uzito wa mawazo kwenye uso wa mtu mwingine. Nilihisi tu kwamba unahitaji mtu wa kukusaidia hata kwa jambo dogo tu kama maji. Amani akainama kidogo akihisi maneno hayo yakimgusa. Umenisaidia zaidi ulivyofikiria. Asante sana. Neema alitabasamu tena kisha akasema, inaonekana bado una mawazo mazito. Ikiwa una haraka naweza kukusikiliza. Wakati mwingine kuongea na mgeni ni rahisi kuliko kuongea na watu unaowafahamu. Amani alisita kwa muda akajiuliza kama ni wazo zuri kumweleza msichana huyo mambo yaliyokuwa akimkosesha Amani, lakini kwa namna fulani Neema alionekana kama mtu wa kuaminika, na alihisi kwamba labda angepata mtazamo tofauti wa kuzungumza naye. Ni hadithi ndefu, alisema kwa kitazama mbali, na ndio maana tuko hapa. Neema akajibu kwa utulivu akimpa Amani hisia za usalama. Amani alijikuta akiwa anaanza kuelezea yote yaliyotokea nyumbani, kutoka kwenye kikao cha baba na mjomba wake hadi mazungumzo ya ndoa na binti wa miaka 14 tu. Aliongea kwa uchungu akielezea jinsi alivyokuwa amehisi kwamba haki ya msichana wake inakiukwa. Neema alimsikiliza kwa makini bila hata kumtizama hata mara moja. Alipomaliza alimwangalia Amani kwa macho yenye huruma na kusema, kwani cha ajabu nini hapo? Amani akamtazama Neema kwa jicho kali na kutaka kuondoka, lakini Neema akamzuia na kumwambia, nilikuwa natania tu, ila unajua Amani, unachofanya ni sahihi. Kuinua sauti yako dhidi ya jambo ambalo haliko sawa ni ujasiri mkubwa. Hata kama familia yako haikuelewi sasa, utakuwa umefanya jambo la maana sana kwa huyo binti. Maana alimgusa Amani sana. Kwa mara ya kwanza alihisi kama alikuwa na mtu wa upande wake. Alitabasamu kwa mara ya kwanza tangu kikao cha nyumbani na kusema, asante sana Neema, sijui hata nisemaje mimi. Hakuna cha kushukuru hapa. Wakati mwingine tunahitaji tu mtu wa kuweza kutusikiliza. Neema alijibu kwa anasimama. Sasa natakiwa kuenda, lakini nadhani tutakutana tena. Labda. Amani alikuwa amesema kwa kitabasamu. Neema alimgeukia na kusema, jambo moja la mwisho, usiache kupigania kile unachokiamini ni sahihi. Dunia inahitaji watu kama wewe. Baada ya kusema hivyo, Neema akaondoka akimwacha Amani akiwa na nguvu mpya ya kupambana na changamoto iliyokuwa mbele yake. Kabla Neema hajafika mbali, Amani alimuita Neema. Neema alisimama na Amani alisogea na kumuuliza, nikiwa na shida ya kukuona naweza kukupataje? Neema alitabasamu na kumwambia, unaweza kunipata pale pale tulipokuwa tumekaa. Kesho majira kama haya unaweza kuja na kuniambia umefikia wapi juu ya mawazo yako. Amani akatabasamu na kutaka kuzungumza, lakini Neema akamzuia na kisha akaondoka zake. Amani alibaki kumtizama Neema akienda zake. Akajikuta akiwa anashindwa kuelewa nguvu ya msichana huyo juu yake. Maneno yake yalionekana kuwa na uzito mkubwa, na hata tabasamu lake lilikuwa na kutuliza mawazo. Amani alihisi kuna kitu cha kipekee kuhusu Neema, lakini hakuwa na muda wa kufikiria sana, kwani bado alihitaji kutafuta njia ya kukabiliana na familia yake juu ya swala la ndoa. Baada ya muda aliamua kurudi nyumbani. Alipofika aliwakuta baba na mjomba wakiwa bado wapo sebuleni wakijadili jambo kwa sauti ya chini. Walipomuona akiingia, babake aliinuka na kusema kwa upole, Amani, tumekusubiri. Tulitaka kujua kama umeshafikiria juu ya kile tulichokizungumza mchana. Amani alisimama mbele yao akiwa tayari kwa chochote. Baba, mjomba, nimefikiria sana juu ya hili swala na kwa heshima kubwa bado nimesimama na maoni yangu. Siwezi kumuoa msichana miaka 14. Ana haki ya kuishi maisha yake na siwezi kuwa sehemu ya kumuondolea ndoto zake.
Babake alitulia kimya kwa muda kisha akasema kwa sauti iliyojaa msisitizo, Amani, hii sio mara ya kwanza tunafanya maamuzi kama haya kwenye familia yetu. Na kama mwana wa kwanza unapaswa kuelewa uzito wa mila zetu. Ukikataa utakuwa umevunja heshima yetu mbele ya ukoo. Amani alihisi uzito wa maneno ya babake, lakini akakumbuka maneno ya Neema. Usiache kupigania kile unachoamini sahihi. Akasimama kidete na kusema, Baba, najua umuhimu wa mila, lakini dunia imebadilika. Heshima ya familia haipaswi kujengwa juu ya maamuzi yanayonyima mtu mwingine uhuru wake. Niko tayari kubeba lawama za ukoo, lakini siwezi kukubali hili. Mjomba wake akatikisa kichwa kwa hasira na kusema, huyu mtoto ameharibiwa na maisha ya nje ya nchi. Babako amekusomesha kwa jasho lake na hivi ndivyo unavyomrudishia shukrani. Amani akamtizama mjomba wake kwa macho thabiti na kusema, mjomba, nashukuru kwa kila kilichofanywa kwa ajili yangu, lakini kama inanifanya nione haki za wenzangu zinakiukwa, basi lakini kama elimu niliyoipata inanifanya nione haki za wenzangu zinakiukwa, basi hiyo ni zawadi bora zaidi niliyoipokea, na haitakuwa haki kwangu kutumia elimu hiyo kwenda kinyume na dhamira yangu. Baba yake alikaa kimya kwa muda mrefu kisha akapumua kwa nguvu. Sawa, Amani, ikiwa huo ndio msimamo wako basi tutazungumza zaidi kesho, lakini fahamu kwamba hili halijaisha. Amani alitoka sebuleni na kwenda chumbani kwake akihisi mchanganyiko wa hisia. Ingawa alikuwa na wasiwasi juu ya matokeo ya msimamo wake, alihisi amani ndani ya moyo wake kwa kufanya kile anachokiamini ni sahihi. Kesho yake alienda bustanini tena kama walivyokubaliana na Neema. Alipofika alimkuta tayari ameshaketi kwenye benchi lile lile akitabasamu. Amani alimkaribia na kusema, nimefanya maamuzi na ingawa bado familia haijanielewa, sijuti. Asante kwa kunipa nguvu. Neema alitabasamu zaidi na kusema, hiyo ndiyo maana ya kuwa jasiri, Amani, na safari yako ya kupigania haki ndio kwanza imeanza. Lakini nataka kuuliza jambo. Je, maamuzi uliyoyafanya una hakika kwamba hayatomuumiza mtu mwingine? Swali la Neema kwa Amani ni kama lilikuwa limepangua kila kitu kwenye akili ya Amani. Alimgeukia Neema na kumuuliza, huenda nimefikiria vibaya. Je, wewe una wazo gani juu ya hili? Mimi nilichofikiria ni kwamba itakuwa ni bora zaidi ukikubali kumwoa huyo binti. Neema, hivi unaongea nini? Si ni wewe ndo ambao umenifanya mimi niwe imara jana tu hapa, leo hii unabadilisha tena maneno yako. Kwa nini unanichanganya? Amani, napendekeza umuoe huyo binti ikiwa moyoni una mawazo tofauti na lile ambalo inawaza familia yako. Yaani mara baada ya kumuoa utaishi naye kama ndugu, alafu utampa haki zake zote kama mtoto, ila ukiigiza kwamba ni mke wako. Hiyo itakuwa ni bora na salama zaidi kwako na huyo binti. Huwezi kujua mara baada ya kukataa kumuoa ataolewa na mtu mwingine ambaye atamkatili zaidi. Maneno ya Neema ni kama alikuwa amemfumbua zaidi Amani, lakini alikuwa anajiuliza ataishi kwa namna gani. Amani alimtazama Neema kwa mshangao, akijaribu kufikiria maana maneno yake. Maneno yalikuwa ni mazito na hata kama hayakuwa kile alichotarajia kusikia, yalikuwa na mantiki ya ajabu ambayo hakuweza kuipinga mara moja. Alihisi kana kwamba Neema alikuwa amegundua njia katikati ambayo haikumshinikiza kwenda kinyume na dhamira yake, lakini bado aliheshimu matarajio ya familia yake. Neema, Amani alianza kwa sauti ya chini. Hii sio rahisi kwangu, nafahamu ninachokisema, lakini unajua inaweza kuwa ni ngumu zaidi, sio tu kwangu bali hata kwa huyo binti pia. Neema akamtazama moja kwa moja machoni akijaribu kumpa ujasiri. Amani, wakati mwingine tunapokutana na hali ngumu, njia pekee ya kupambana nayo ni kufanya maamuzi ambayo hayaridhishi kila mtu, lakini yanazuia madhara makubwa zaidi. Ukimkataa huwezi kudhibiti nini ambacho kitamtokea baadaye, lakini ukimkubali unaweza kumlinda, ukamsaidia na kumpa nafasi ya kuishi maisha ambayo hakuwahi kufikiria angeyapata. Amani alihisi uzito wa maneno ya Neema. Hakuweza kuepuka picha ya binti huyo, msichana wa miaka 14 ambaye maisha yake yote yalikuwa mikononi mwa maamuzi ya watu wengine. Alifikiria kuhusu maisha ya kijijini, mahali ambapo ndoto za watoto wa kike mara nyingi zinakandamizwa na mila. Lakini pia alikuwa anajua kwamba kufanya maamuzi kama hayo kungeibua maswali kutoka kwa familia yake, hasa kama wangetambua kwamba hakuwahi kuwa na nia ya kumuoa kwa dhati. Na unadhani familia yangu itakubaliana na hilo, kwamba nitaishi naye kama ndugu badala ya mke? Akauliza akiwa na wasiwasi. Familia yako haitajua. Hili litabaki kuwa ni siri yako na huyo msichana. Ukicheza vyema, unaweza kuonyesha kwamba unafuata mila zao, lakini moyoni unajua unafanya kile kilicho sahihi. Nadhani hata binti huyo akiwa mdogo kama alivyo, atathamini nafasi ya kuwa kwenye mazingira salama. Neema aliongeza kwa upole. Amani akatabasamu kidogo. Maneno ya Neema yalikuwa ni kama mwanga wa matumaini. Neema, sijui nianzie wapi kukuambia asante. Wewe ni mtu wa kipekee sana. Neema akatabasamu akashusha macho yake chini kwa aibu kidogo. Amani, jambo pekee ninalotaka ni kuhakikisha kwamba unafanya maamuzi yenye maana.
ambayo hataleta madhara kwa wengine. Utaweza kufanya hivyo? Amani akajibu kwa sauti yenye msisitizo. Nitajaribu, nitamuoa huyo binti kama ulivyoshauri. Labda nitapata picha kamili ya hali yake na jinsi ya kumsaidia. Neema alimtazama tena na kusema, hilo ndilo jambo bora zaidi unaweza kufanya kwa sasa, na ukihitaji msaada nitakuwa hapa. Amani alikuwa amehisi mzigo mkubwa ukiwa umepungua. Alijua safari yake haikuwa rahisi, lakini kwa mara ya kwanza alihisi kama alikuwa na njia ya mbele, njia ambayo haikumaanisha kumsaliti binti huyo wala mila za familia yake. Amani akamwomba Neema namba ya simu kwa ajili ya mawasiliano, lakini Neema hakutoa namba ya simu na kumwambia kwamba muda wote atakapokuwa na shida naye aje hapo atamkuta. Hii ilimshangaza sana Amani, lakini hakutaka kumkwaza Neema wala kumlazimisha kwa namna yoyote. Aliamua kumwaga na kuondoka zake. Alifika nyumbani kwao na moja kwa moja aliingia chumbani kwake ambapo baba yake alikuwa amemfuata chumbani na kumwomba azungumze. Amani alimkaribisha vizuri sana baba yake. Mwanangu, hata mimi sipendi lilitokea, lakini walau nakuomba uokoe maisha ya huyu binti. Maana kama ulivyomsikia mjomba wako, usipomuoa wewe yeye atamuoa. Ni bora kumzidi miaka michache, anaweza kumudu angalau. Vipi kuhusu mjomba wako? Sikia kijana, hata mimi nilimuoa mama yako akiwa mdogo, na ndio maana naona mimi nimezeeka tofauti na mama yako. Tafadhali wewe muoe tu, na kama unataka asome atasoma tu, lakini baada ya wewe kumuoa. Jaribu angalau kuokoa maisha na ndoto za msichana huyo mmoja. Amani alisimama na kumkumbatia babake, maana maneno aliyoyasema yalimgusa zaidi Amani na kujikuta akishindwa kuzuia machozi yake. Baada ya kumbatwa, Amani akamwambia babake, "Baba, nilihisi nawe pia unaunga mkono alichokisema mjomba, lakini sasa naelewa kwa nini ulikuwa huzungumzi sana kwenye kile kikao. Sikutaka kumkwaza yote, ndio maana niliamua kutokuzungumza sana. Baba, mwambie mjomba nimekubali na waandae harusi haraka." Babake na Amani alitoka chumbani kwa kijana wake na kumkuta shemeji yake yupo mwenye shauku sana. Baba Amani alimpatia taarifa ambazo alikuwa anazisubiri kwa hamu sana. Mjomba alifurahi sana kwa maamuzi hayo na haraka aliingia chumbani na kutoa taarifa kwa maandalizi ya harusi yaanze haraka. Mjomba Amani alitabasamu na kuonekanika mwenye furaha sana walipokuwa safarini kuelekea kijijini. Lakini Amani alikuwa kimya. Moyoni mwake kulikuwa kuna hisia mchanganyiko, huzuni na maswali mengi sana. Alihisi kama mzigo mzito wa maamuzi ulikuwa umemkandamiza, lakini alijua kwamba alikuwa anahitaji kuona binti huyo kabla ya harusi ili kuelewa hali halisi. Walifika kijijini majira ya saa 7 mchana baada ya safari ndefu lakini ya kupendeza kupitia vijiji vya kijani na mandhari ya kuvutia, wakiwa na zawadi mbalimbali mikononi, wakiongozwa hadi kwenye nyumba ya msichana huyo ambapo walipokewa kwa ukarimu mkubwa na mama huyo mzee. Na mama huyo mzee alikuwa mwenye bashasha kweli kweli, lakini macho yake yalionyesha huzuni iliyojificha. Baada ya kukaribishwa ndani, Amani alitazama kwa makini kila kona ya nyumba hiyo. Mara macho yake yalipokuwa ametoa kwa mwanamke mmoja akaonekanika hana furaha, ambaye mara moja aliitwa na mama yule mzee. Mwanamke alikuwa ameketi kwa aibu pembeni, huku akiangaza macho yake chini akionekana kukosa utulivu kabisa. Amani alimsalimia kwa upole, lakini alihisi hamaki moyoni. Alimtazama mama wa msichana huyo na mjomba wake kwa sekunde kadhaa, kisha akasema kwa sauti tulivu lakini yenye msisitizo, "Kama nyinyi mnaweza kuzungumza hapa, basi nami ningependa kuzungumza na mke wangu peke yetu." Kauli hiyo ilimshangaza kila mtu aliyekuwepo, hasa mjomba wake, lakini mama wa msichana huyo aliitikia kwa heshima akisema, "Sawa mwanangu, nitamuita." Binti huyo aliitwa na alipokuja alionekanika mwenye hofu kubwa na huzuni iliyokuwa imejificha usoni. Walitoka nje na kuketi chini ya mti mkubwa, upepo wa kijiji ukiwapuliza kwa upole, ukiongeza utulivu wa hilo eneo. Amani alimtazama binti huyo kwa makini kisha akaanza mazungumzo. "Unaitwa nani?" Akauliza kwa sauti ya upole akijaribu kumtoa kwenye hali ya hofu. Naitwa Samira. Msichana huyo alikuwa amejibu kwa sauti ya chini akiwa haangalii moja kwa moja machoni mwa Amani. Amani akaendelea kwa utulivu. "Samira, je, unajua nini kinachoendelea na unajisikiaje kuhusu hili?" Samira akawa ametulia kidogo kisha akawa amejibu kwa sauti iliyokuwa imejaa na huzuni. "Ndio, wanataka niolewe kwa lazima, lakini sitaki. Mangu alifikiria kunisaidia kutoroka usiku wa leo, lakini aliogopa kuwa hatoniona tena na labda nitapatwa na jambo baya. Amekuwa akilia kila mara na mimi naumia sana ninapomuona katika hali kama hiyo." Maneno yalimgusa Amani moja kwa moja moyoni. Alihisi uzito wa mateso ya binti huyo na mama yake. Aliwaangalia kwa huruma kisha akasema, "Samira, usihofu, nitazungumza na mama yako pia. Mimi ndo ambaye nitakuoa, lakini nakuhakikishia maisha yako yatakuwa ya amani na furaha. Utapata nafasi ya kuishi kwa heshima na bila hofu.
Naomba jambo hili liwe siri kati yetu mpaka kila kitu kimalizike. Tuchukulie kama mimi ndiye ambaye nitakayekutorosha kutoka kwenye mateso haya. Kwa mara ya kwanza Samira alitabasamu, tabasamu dogo lakini lilikuwa linaonyesha matumaini, ingawa hakumwamini Amani kamilifu. Maneno yake yalileta utulivu fulani hivi moyoni mwake. Asante, alijibu kwa sauti ya upole. Amani akatabasamu pia, akihisi kwamba angalau kamempa binti yao faraja. Baada ya muda walirudi ndani na Amani alimwomba mamake na Samira nafasi ya kuzungumza naye kwa siri. Aliamua kumwelezea nia yake ya kumsaidia binti yake na kumhakikishia kuwa atafanya kila awezalo kumlinda. Mama huyo alimshukuru kwa machozi, akionekana kupata faraja kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu. Usiku Amani alala akiwa amejawa na hisia za huzuni na matumaini. Alijua maisha yake yangelikuwa tofauti baada ya ndoa hiyo, lakini aliapa moyoni mwake kwamba angefanya kila awezalo kuhakikisha kwamba Samira kufanya jambo asilolitaka. Usiku wa deni ukawi kukucha, na kweli siku ya harusi iliwadia. Mwanga wa alfajiri ukaleta nderemo na shangwe kote kijijini. Wanakijiji walikusanyika kwa furaha na kila mmoja akashiriki kwa namna yake kumwaga binti yao Samira. Shamra shamra zilipamba anga, huku mjomba wa Amani akiwa mstari wa mbele kusimamia kila jambo. Sherehe ilifana sana msikilizaji, lakini ingawa nyuso za wengi zilikuwa na tabasamu, ndani ya Amani na Samira kulikuwa kuna huzuni iliyojificha. Wote walikuwa wamevalia sura za kutabasamu ili kuwapa wengine matumaini, hasa mama wa Samira aliyekuwa akiaga binti yake kwa machozi ya faraja. Hatimaye sherehe zilipomalizika, safari ya kurudi mjini ikaanza. Ndani ya gari Amani alimgeukia Samira na kumwambia, jaribu kutabasamu hata kama ni kwa muda mfupi, mama yako akiona hivyo atapata nguvu. Samira akajaribu kutabasamu ingawa haikuwa rahisi. Mara baada ya gari kuanza kuondoka kijijini, wote wawili walipitiwa na usingizi kutokana na uchovu wa usiku wa maamkizi ya harusi. Walala kimya mpaka alipofika mjini nyumbani kwa Amani. Dereva alishusha mizigo na babake na Amani aliwakaribisha kwa upole. Karibuni nyumbani, alisema kwa kuwatizama kwa tabasamu. Amani alimuongoza Samira hadi chumbani kwake, kisha akatoka nje kuzungumza na baba yake. Babake alimkumbusha tena mazungumzo ya awali, akisisitiza kwamba Amani alikuwa amepaswa kutekeleza wajibu wake wa kumtunza Samira na kuhakikisha maisha yake yanakuwa na furaha. Baba, usiwe na wasiwasi, Amani alimjibu kwa sauti ya utulivu, lakini moyoni alikuwa bado hajakubaliana kabisa na hali hiyo. Baadaye jioni, Amani aliamua kumtoa Samira kwenda dukani kununua vitu. Alimchagulia nguo nzuri, viatu na vitu vingine vya kumfaa, akijaribu kumpa faraja kidogo kwa hali aliyokuwa nayo. Wakiwa njiani kurudi, Amani aliamua kupitia mahali alipokuwa akikutana Neema mara kwa mara. Alikaa eneo lile kwa muda mrefu akitarajia kumuona Neema, lakini hakutokea. Aliamua kusogea na kuwauliza watu waliokuwa wakimfahamu. Jibu alilopata lilimkatisha tamaa, lilimsikitisha sana. Neema alifariki dunia. Amani alishangaa na kuomba maelezo zaidi. Alikufa vipi? Alikuwa mgonjwa? Akauliza kwa mshangao. Mmoja wa watu waliokuwa pale alisema, ndio, alikuwa na kansa ya damu kwa muda mrefu sana. Alikuwa hatua ya mwisho kabisa na aliishi kwa matumaini tu. Mazishi yake tayari yamefanyika na mwili wake umesafirishwa kwa mkoani. Habari hizo zilimzidia Amani. Alirudi kwenye gari akiwa amepoteza mwelekeo. Mawazo yake akarudi kwa Neema, kila alichokumbuka kuhusu mazungumzo yao ya mwisho. Samira aliyekuwa ameketi kimya alimuuliza kwa upole, kaka, uko sawa? Amani akamgeukia akamwangalia kwa muda, kisha akamvuta karibu na kumkumbatia kwa nguvu, akasema kwa sauti ya utulivu, nipo sawa Samira, lakini tafadhali usiniite kaka mbele za watu wanaojua sisi ni mke na mume. Niite hivyo tukiwa tu wenyewe, sawa? Samira akatabasamu kidogo akasema, sawa, nimekuelewa. Amani alibadili mazungumzo mara moja ili kuficha maumivu aliyokuwa nayo. Ajaribu kuleta mada za kufurahisha na safari yao ya kurudi nyumbani ilimalizika kimya, huku mawazo yake yakirudi kwa Neema aliyekuwa sasa sehemu ya kumbukumbu zake za milele. Samira na Amani wanafika nyumbani tayari ni majira ya usiku, wanakuta chakula tayari kimeandaliwa na dada wa kazi. Amani anapeleka chumbani vitu ambavyo amenunulia Samira kisha anatoka kwa ajili ya kupata chakula. Baba anaungana pamoja mezani na wakiwa wanakula, babake Amani anazungumza. Samira binti yangu, kwanza nimefurahi sana umekubali kuolewa na kijana wangu. Japo lengo letu alikuwa hilo, lakini kwa kutaka kukusaidia ndo ilibidi tufanye hivyo. Utaenda shule kusoma ili uweze kutimiza ndoto na malengo yako uliyojiwekea. Sisi watatu tunajua kwamba wewe na Amani hakuna ndoa kati yenu. Ila wazazi wako na wengine wanajua kwamba wewe umeolewa na Amani. Wacha endelee kujua hivyo. Amani ni kijana wangu mwenye akili sana na namuamini sana. Na ujio wako hapa nyumbani utaongeza furaha kubwa sana, maana tulikuwa wapweke sana. Asante sana baba, nashukuru sana kwa kuona kwamba nahitaji kutimiza ndoto zangu.
Nawashukuru sana kwa kuwa na moyo wa aina hii. Wote walikuwa na furaha wakapata chakula, na baada ya hapo Amani alienda kuoga haraka akimwacha Samira mezani. Akavaa nguo za kulalia kisha akamechukua shuka na mto wake na kwenda kulala chumba cha wageni. Samira akabaki mezani kwa muda. Alimalizia maji ya kunywa huku akiwa anatafakari kila neno ambalo baba yake na Amani alikuwa amesema. Alijihisi mwenye bahati sana kuwa na familia yenye upendo na huruma, lakini pia alijua safari yake haikuwa rahisi. Ndoto zake bado zilikuwa mbali na safari ya kuzitimiza ilikuwa imeanza tu. Amani alikuwa ameondoka tena, alikuwa ameona mfuko wa vitu alivyonunuliwa vikiwa viko juu ya kitanda. Alifungua mfuko huo na kukutana na nguo nzuri pamoja na viatu, kitu ambacho hakuwahi kufikiria kuwa angepata kwa mtu mwingine, hasa katika hali kama hiyo. Aliishia kuketi pembeni ya kitanda huku akifikiria juu ya maisha yake mapya. Ingawa walikubaliana kwamba ndoa yao ni ya kuigiza tu, bado alikuwa anahisi shinikizo la kufikiria jinsi jamii ilivyokuwa inamuona. Hata hivyo, alivuta pumzi ndefu na kujiambia, huu ni mwanzo mpya na sitaruhusu huzuni itawale maisha yangu. Baadaye usiku alipokuwa amelala kupata usingizi wa moja kwa moja, alisikia mlango wa nyumba ukifunguliwa kwa sauti ya taratibu. Alijiinua kidogo kitandani na kusikiliza. Hatimaye aliamua kusimama na kutoka nje ya chumba. Amani alikuwa sebuleni akiwa amevalia fulana na suruali nyepesi, akionekanika mwenye mawazo mengi. Samira alimsogelea kwa tahadhari na kumuita kwa sauti ya chini. Amani, kuna shida? Amani aligeuka na kumwangalia. Kwa muda mfupi hakuongea. Alionekana kama mtu ambaye alikuwa akipambana na hisia nyingi ndani yake. Hakuna shida Samira, niko sawa tu, ni mawazo tu ya kawaida, alisema akijaribu kutabasamu. Lakini Samira aliona tofauti. Akamsogelea zaidi na kuketi kwenye kochi. Aliketi naye. Najua kuna jambo ambalo linakusumbua, tafadhali kama unaweza niambie, alisema kwa sauti ya upole. Amani alivuta pumzi ndefu. Ni mambo ya zamani Samira, mambo ambayo si rahisi kusahau, lakini usijali, nitakuwa sawa. Samira akamtazama kwa muda kisha akasema kwa uhakika, niko hapa na nashukuru kwa yote mliyoyafanya kwa ajili yangu. Ukihitaji mtu wa kuzungumza naye, niko tayari. Amani alitabasamu kidogo akiguswa na wema wa Samira. Asante Samira, nathamini hilo, alisema. Baada ya muda mfupi wa kimya, Samira alirudi chumbani kwake, huku Amani akibaki akiwa yuko sebuleni kwa muda kabla ya kurudi chumbani kwake mwenyewe. Usiku ulipita kimya, lakini mawimbi ya maisha yao mapya yalikuwa tayari yameanza. Kila mmoja alikuwa na maswali yake, changamoto zake na matumaini yake. Lakini walijua kitu kimoja, waliingia katika hali hii pamoja, na kwa namna fulani walikuwa wameanza kuwa chanzo cha faraja kwa kila mmoja. Asubuhi ya siku iliyofuata mapema sana, Amani aliamka na kwenda kufanya mazoezi, maana alihisi kwa mawazo aliyokuwa nayo lazima ayaondoe ili awe sawa, na aliamini njia ya kufanya mazoezi itasaidia sana. Alikimbia umbali mrefu sana, na baada ya kuchoka alijilaza kwenye moja kati ya kiwanja kilicho karibu na nyumbani kwao, huku akifikiria kuhusu ukaribu wake na Neema kwa siku kadhaa. Alikuwa anakumbuka mazungumzo yao na jinsi Neema alivyokuwa anajikuta anashindwa kuamini kama Neema amefariki. Hivyo alijiaminisha kwamba Neema yupo hai na ipo siku atamwona tena. Hivyo aliondoa wazo hilo ili tu awe sawa. Kisha alikuwa ameamka na kurudi nyumbani taratibu sana. Alipokuwa ameingia getini, alimkuta Samira akiwa anafagia uwanja. Akasogea karibu yake na kumuuliza, kwa nini unafanya hivi ikiwa mtu wa kufanya hivyo yupo? Kaka, jana nilikuwa nataka tu nimsaidie, maana naona anafanya kazi nyingi sana mwenyewe. Usiwe na shaka nalipwa. Hebu fanya hivi, malizia hapo ujiandae, tunatoka kwenda kufanya usajili shuleni. Ila usirudi tena kufanya hivi. Sawa, nimekuelewa. Amani alikuwa ameingia ndani na kumwacha Samira akimalizia kufanya usafi. Amani alikuwa ameoga akavaa vizuri akapendeza, kisha akatoka chumbani kwa haraka na kwenda chumbani kwa wageni akisubiria Samira ajiandae. Naam, baada ya muda mfupi Samira akajiandaa kisha akaenda kugonga mlango wa chumba cha wageni. Amani akafungua na kutoka chumbani. Umependeza sana Samira. Asante sana kaka. Waliongozana mpaka mezani wakapata kifungua kinywa na kuondoka zao. Amani alimtafutia shule nzuri sana ambayo aliamini atafanya vizuri ili mwaka utakaoanza akasome masomo ya sekondari, maana tayari alikuwa anastahili kuwa sekondari kwa umri wake. Walipokuwa njiani kuelekea shule, Amani alionekana mwenye furaha. Alijaribu kuleta mazungumzo ya kawaida ili kumpunguzia Samira uoga na wasiwasi. Samira hata hivyo alikuwa ameketi kimya huku akiwa anajaribu kuelewa mabadiliko makubwa katika maisha yake. Alijua hii ilikuwa ni nafasi ya kipekee kwake, lakini hakuweza kujizuia kuhisi mzigo wa matarajio na maisha mapya yaliyokuwa mbele yake. Walipofika shule hiyo, walikaribishwa na mwalimu mkuu wa shule, mtu mchangamfu mwenye tabasamu pana. Amani alijitambulisha na kuelezea nia yao ya kumwandikisha Samira ili aanze masomo haraka. Mwalimu mkuu aliwapokea vizuri na kuwaonyesha mazingira ya shule. Kulikuwa kuna madarasa safi, eneo kubwa la michezo na maktaba yenye vitabu vya kila aina. Samira alijihisi hisia tofauti.
Mchanganyiko wa furaha na hofu. Ilikuwa ni mara yake ya kwanza kuingia katika shule ya kiwango cha juu kama hiyo. Hii shule ni nzuri sana, Samira alisema kwa sauti ya chini, macho yake yakizunguka huku na huko. Ni kweli, Amani akajibu. Nataka uhakikishe unafanya bidii Samira. Hii ni nafasi ya kipekee. Baada ya mazungumzo na mwalimu mkuu, Amani alikamilisha taratibu zote za usajili. Samira akapewa ratiba za masomo anayotakiwa kusoma, kisha Amani akapatiwa akaunti namba kwa ajili ya malipo. Na haraka kupitia simu yake aliingiza pesa zote kwa ajili ya Samira kisha kuanza safari ya kurudi nyumbani. Walipokuwa wanarudi nyumbani, Amani alimtazama Samira kwa muda kisha akasema, Samira, najua hii hatua kubwa sana kwako na najua itakuwa ni ngumu mwanzoni, lakini nataka ujue tuko hapa kusaidia. Baba, mimi na hata dada wa kazi pia tuko hapa kwa ajili yako. Usione haya kuomba msaada. Samira alitabasamu kwa shukurani. Asante sana Amani. Nitajaribu kadri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba sitawaangusha. Hiyo ndio roho ninayotaka kuona, Amani alisema huku akiwa anajaribu kumtia moyo. Walipofika nyumbani walimkuta dada wa kazi akiwa ameandaa chakula cha mchana. Waliketi wote mezani huku Samira akisimulia kuhusu shule na jinsi alivyoipenda. Dada wa kazi alimpongeza kwa hatua hiyo kisha akaendelea na majukumu yake. Wakiwa wanaendelea kula, Amani alisema, sasa uko tayari kwa changamoto mpya. Na kusihi ukiwa na jambo lolote nieleze, au dada pale atakusaidia. Samira akatabasamu kwa mara nyingine. Hisia za shukrani ikajaa moyoni mwake. Hata kama maisha yake yamebadilika ghafla, alikuwa tayari kukabiliana na kila jambo lilokuwa liko mbele yake, akiwa na imani kwamba hatakuwa peke yake katika safari mpya. Na maisha ya Samira yalizidi kuwa ya matumaini huku bidii yake shuleni ikizaa matunda. Walimu wake walimpenda sana kwa jinsi alivyokuwa mnyenyekevu, mwenye bidii na mwepesi wa kuelewa. Muda ulivyokwenda, alionekana kuwa mwanafunzi pekee ambaye kila mara alipata nafasi ya kupewa changamoto mpya na walimu wake. Amani na babake walizidi kujivunia juhudi walizokuwa wameweka katika maisha ya Samira. Kila mara walipokutana mezani na kufanya mazungumzo, walikuwa wakiongea kuhusu maendeleo yake. Samira kwa upande wake hakuwahi kuchukua fursa hiyo kwa urahisi. Alijitahidi mara mbili zaidi kuhakikisha kwamba hakuwaangusha wale waliomsaidia. Mwaka wa kwanza wa sekondari ulipopita, Samira alipokea tuzo kwa kuwa mwanafunzi bora kwa darasa lake. Baba yake Amani, akiwa mwenye furaha isiyopimika, alimwahidi Samira kwamba atafanya kila awezalo kuhakikisha anasoma hadi chuo kikuu. Siku moja jioni, wakati Amani aliporudi nyumbani kutoka kazini, alikuta Samira ameketi sebuleni akipitia vitabu vyake. Aliamua kumkaribia na kumuuliza, Samira, najua unajitahidi sana darasani, lakini nataka kujua una ndoto gani kubwa zaidi? Unajiona ukiwa nani siku za usoni? Samira akatabasamu kwa aibu kisha akajibu kwa sauti ya upole, ninapenda sana fani ya udaktari. Nataka kuwa daktari bingwa siku moja ili niweze kusaidia watu, hasa wale wasiokuwa na uwezo wa kulipia huduma za afya. Amani alishangazwa na azima hiyo kubwa ya Samira na akaona ni lazima aendelee kumtia moyo. Hilo ni lengo zuri sana Samira. Usiache kuota makubwa. Tuko hapo kuhakikisha kwamba ndoto zako zinatimia. Kadri muda ulivyopita, Samira akawa amezidi kuwa mfano mzuri kwa wanafunzi wenzake na hata kwa wale waliokuwa karibu naye nyumbani. Ukarimu wake na heshima kwa kila mtu vikamfanya apendwe na kila mtu, ikiwa ni pamoja na dada wa kazi ambaye alikuwa akisema Samira ni binti wa pekee mwenye bidii na tabia nzuri. Mungu amembariki sana. Kwa upande wa Amani, alijihisi mwenye furaha kuona Samira alikuwa ana maendeleo makubwa. Hata hivyo, alijikuta mara kwa mara akiwa anamfikiria Neema. Alikuwa bado anapambana na kumbukumbu zake, lakini Samira na maendeleo yake alikuwa anasaidia kumtoa mawazo hayo kidogo kidogo. Maisha mapya ya Samira yakiwa yamejaa furaha na matumaini makubwa, ndoto zake zilianza kuchukua sura mpya na juhudi zake zilimfungulia njia kuelekea maisha mazuri zaidi. Ukaribu wa Amani na Samira ukawa ni wa kipekee sana. Amani muda wote alikuwa akimsaidia Samira ajisikie vizuri kuliko kawaida. Mwaka mmoja baada ya Samira alikuwa tayari ameshazoea mambo mengi sana. Amani alikuwa na familia yake siku moja na kuwaeleza, baba, nimekuwa nikiongea na mama mara kwa mara, ni mgonjwa na hakuna mtu ambaye anaweza kumsaidia isipokuwa mimi, hivyo naomba uniruhusu niende kumuuguza mama. Akiwa sawa nitarejea. Mama yako anaumwa lakini hujawahi kuniambia wala yeye hajaniambia chochote kile. Maana kwamba unanichukia kiasi hiki cha kushindwa kunieleza. Baba, nisamehe sana na umsamehe mama pia. Huenda hatukutaka kukusumbua au hatukutaka ujisikie vibaya kwa ajili yake. Hapana, najua vizuri sana mama yako ni mbinafsi sana. Ila sawa, wewe nenda. Akiwa sawa utarudi. Wakiwa wanazungumza Amani na babake, Samira alikuwa anajisikia vibaya sana, maana alikuwa karibu na Amani na mara nyingi amekuwa akimfanya ajisikie vizuri, lakini sasa anaondoka na hana uhakika kama atarejea tena ndani ya muda mfupi. Alijisikia vibaya kiasi cha kushindwa kabisa kujizuia. Alisimama na kuelekea chumbani kwake akajifungia. Amani alitazamana na babake na babake akamwambia aende akaongee naye.
Amani alisimama na kumfuata Samira, lakini alikuwa amejifungia kwa ndani, hivyo Amani ilibidi aanze kuita. Aliita sana lakini Samira hakufungua mlango. Babake alitabasamu na kuondoka zake. Amani alikaa mlangoni kwa Samira akisubiri amfungulie. Samira baada ya kuhisi ukimya umetawala, alifungua mlango na kuelekea jikoni. Lakini kabla hajapiga hatua zaidi, Amani alimuita. Samira, hebu naomba unifungulie tafadhali. Samira, ash. Samira, hebu naomba tafadhali Samira, ash. Samira alishtuka na kugeuka kwa haraka kutaka kujua Amani amepatwa na nini, lakini Amani aliishia kutabasamu tu na kusema, kumbe unajali kuhusu mimi. Basi naomba nikuelezee. Samira hakutaka hata kukasirika tena, maana makasiriko yake tayari yalizimwa na mbinu za Amani. Hivyo alikubali kumsikiliza Amani. Amani akamwelezea kwa ufupi. Mama na babangu walitengana kwa muda sasa zaidi ya miaka 6 au zaidi. Na mimi nilikuwa naishi na mama, nikasoma huko na nilipohitimu nikaamua kurudi zangu huko. Ila ni wazi mama amenizoea sana, ndio maana umbali wangu unamfanya apatwe na hofu na kumfanya aumwe. Samira, mimi sitaenda kuchelewa kwa sababu najua mama ana hofu tu na mimi, na nitarejea kwa muda mfupi sana, na kuahidi. Samira alikubali kwa ushawishi wa Amani, maana alimshawishi vizuri kiasi cha Samira kuwa na matumaini ya karibu sana kuliko alivyokuwa anafikiria. Basi siku hiyo ikawa ni siku ya kuagana, hivyo alienda sehemu mbalimbali kufurahia pamoja. Waliporudi nyumbani jioni, Samira alihisi mchanganyiko wa hisia. Ukaribu wake na Amani ulikuwa umeimarika sana kwa mwaka mmoja, na sasa wazo la kumwacha aende lilimvunja moyo, lakini alijikaza akiamini maneno ya Amani kwamba hatakawia kurudi. Usiku wa kuagana ulikuwa wa kipekee. Familia nzima ilikaa mezani kwa chakula cha jioni cha pamoja. Babake na Amani kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu alionekana kumkubali mamake Amani kwa namna fulani. Amani, babake alikuwa amesema kwa sauti ya utulivu, mamako ni sehemu ya maisha yako na sidhani kama ningekuzuia kwenda kumuona hata kama ningependa. Nenda, lakini hakikisha kwamba unamrudishia hali yake ya afya kuwa nzuri. Amani alitabasamu kidogo kisha akasema, asante sana baba. Nitaenda lakini si kwa muda mrefu. Samira, naomba uendelee kuwa msikivu na mwaminifu kama ulivyo. Utakuwa sawa. Samira hakuweza kusema chochote kile, alisema machozi akimjia lakini alijitahidi kuyazuia. Baada ya chakula, Amani akarudi chumbani kwake na kuandaa vitu vyake kwa safari. Baadaye usiku, Samira aliamua kwenda kumtembelea Amani chumbani kwa mara ya mwisho kabla hajaondoka. Aligonga mlango taratibu na Amani ambaye alikuwa ameketi kwenye kitanda akipanga begi lake alimkaribisha kwa tabasamu, lakini nakuhakikishia kwamba nitarejea haraka. Samira alikuwa amekaa kimya kwa muda kisha akasema kwa sauti ya upole, naomba uhakikishe kuwa tunarudi. Mimi sijawahi kuwa na mtu wa kunifanya nihisi furaha kama wewe. Maneno hayo yalimgusa Amani, na kwa mara ya kwanza alihisi kwamba uhusiano wake na Samira ulikuwa na maana zaidi ya kaka na dada wa kufikia. Alitabasamu na kumwambia, nitarejea Samira, hilo nakuhakikishia. Walisalimiana usiku huo kwa mazungumzo mafupi yenye faraja, kisha kila mmoja alienda kulala. Asubuhi iliwadia na Amani alikuwa tayari kwa safari. Baba yake alikuwa tayari kumpeleka uwanja wa ndege huku Samira akiwa anabaki nyumbani. Alipokuwa anaondoka, Amani alimwangalia Samira kwa kupitia kioo cha gari, akamtupia ishara ya mkono na tabasamu la mwisho. Samira alisimama mlangoni akimtizama hadi alipokuwa ametoweka kabisa. Alijikuta akiwa anaishiwa nguvu na kukaa chini mlangoni. Alijitahidi kuzuia machozi. Samira, usijali. Dada wa kazi alimsogelea na kumwambia, Amani ni mtu wa neno lake, atarejea. Samira alitabasamu kwa udhaifu, akijua kwamba ilibidi aamini maneno hayo na kuendelea na maisha yake huku akisubiri kurudi kwa Amani. Amani alichelewa kurudi kuliko alivyotarajiwa na Samira alianza kuhisi upweke mwingi. Lakini licha ya hayo aliendelea kusoma kwa bidii na kuonesha maendeleo makubwa shuleni. Akaendelea kuwasiliana na Amani mara kwa mara kwa simu, lakini mazungumzo yao yalikuwa mafupi na mara nyingine yalikuwa hayana mshikamano kutokana na umbali kati yao. Samira sasa alikuwa ni binti mkubwa zaidi mwenye malengo makubwa, lakini bado akihisi pengo la ukaribu wa Amani katika maisha yake. Maisha ya Samira yakaendelea huku akibeba mzigo wa hisia nzito kwa Amani. Upweke ulimzidi kila siku na hisia zake kwa Amani zilianza kuchukua sura mpya, mapenzi ya dhati. Hata hivyo hakujua kama ni sawa kuhisia hivyo kwa mtu aliyemchukulia kama kaka kwa muda mrefu. Samira kwa mara nyingi alikuwa anapenda kutazama picha za Amani, hasa zile ambazo walipiga pamoja kipindi walipokuwa wakitembea au kucheka nyumbani. Nguo za Amani ambazo alikuwa ameziacha kabla ya safari yake zilikuwa ni faraja kwake. Alizihifadhi kwa umakini mkubwa, mara nyingine alizinusa tu kwa harufu ya kumbukumbu. Muda ukazidi kusonga, lakini ukimya wa Amani ulikuwa mzito. Miaka miwili na nusu sasa ilikuwa imepita na mawasiliano yao yalikuwa yanazidi kupungua. Ilifika hatua Samira alipata mashaka makubwa. Alijilaza kitandani kwake akiwa amechanganyikiwa sana kuhusu Amani. Kwa kutokuwasiliana kwa muda mrefu, aliamua kwenda kwa babake na Amani ili kuuliza kama alikuwa amewasiliana naye hivi karibuni. Babake Amani akamkazia macho kwa mshangao.
Samira, mbona unaonekana kwenye huzuni hivi? Hata mimi sijapokea simu kutoka kwa Amani kwa muda sasa. Japo nilituma ujumbe wiki iliyopita lakini hajajibu. Labda yuko na shughuli nyingi sana huko kwa mama yake. Usiwe na huzuni kiasi hicho binti yangu. Maneno hayo hayakumfariji Samira, bali yalizidisha mashaka yake. Lakini mbona hajanijibu hata mimi? Kwa nini sasa imekuwa ni muda mrefu hivi bila hata neno moja? Samaila aliuliza kwa sauti ya kujivunia. Babake Amani alimtuliza akimwambia kwamba Amani ni mtu wa kutimiza neno lake, na pengine hali ya mamake ilikuwa imezidi kuwa mbaya, hivyo hawezi kurudi bado. Samira alirudi chumbani kwake huku akiwa na mawazo, na ikumbukwe ni mwaka wa mwisho kidato cha 4 na anakaribia kufanya mtihani wa taifa. Alijitahidi sana kujiweka mbali na mawazo kuhusu Amani, lakini haikuwa rahisi, ila tu alijitahidi kujifanya kama hamna lolote. Hatimaye alimaliza mtihani, na kwa kuwa hakukuwa na mawasiliano na Amani, alimwomba babake Amani akamuone mama yake kijijini, huenda anaweza kumtia nguvu kwa ushauri wake. Baba Amani hakumzuia, akamtafutia dereva mzuri na mwaminifu na kuondoka naye kuelekea kijijini kwao. Naye alimkuta mamake mgonjwa, japo alikuwa anafanya kazi ngumu bado, ila hali yake ya kiafya haikuweza kujificha kabisa. Samira aliumia sana kumwona mama yake ana hali mbaya kiasi hicho. Alimpeleka zahanati, lakini kama ijulikanavyo mara nyingi zahanati za kijijini huwaga hakunaga huduma za kutosheleza, hivyo aliamua kumchukua mama yake na kurudi naye mjini. Samira alirudi mjini na mama yake akiwa na uchungu moyoni baada ya kuona hali yake mama yake kule kijijini. Aligundua kwamba mama yake alikuwa akijitahidi sana kufanya kazi ngumu licha ya hali yake ya kiafya kuwa mbaya, jambo lilomgusa Samira na kumfanya aone haja ya kuchukua hatua zaidi. Walipofika mjini, babake na mama akafurahi kumuona Samira amerudi na mama yake. Samira, umechukua uamuzi mzuri sana. Hali ya mama yako haitaki kupuuzwa. Tuko hapa kumsaidia. Samira akamshukuru baba Amani kwa msaada wake na kwa mara zote, hasa kwa kumpa nafasi ya kusaidia familia yake. Baada ya mazungumzo mafupi, Samira akaamua kumpeleka mamake hospitali kubwa ya rufaa kwa vipimo zaidi. Kwa msaada baba Amani alifanikiwa kumpatia matibabu bora na kuhakikisha kwamba anapata lishe na dawa zinazohitajika. Mamake Samira alipoanza kupata nafuu taratibu, alitumia muda mwingi kuzungumza na binti yake. Alishangaa kutokumwona Amani, hasa kwa jinsi Samaila alivyokuwa akimtaja mara kwa mara. Siku moja alipokuwa akipumzika sebuleni, mamake alimuuliza kwa upole, Samira, huyo Amani uliyekuwa unaniambia anakuangalia sana na anakusaidia yuko wapi sasa? Sijawahi kumuona tangu nifike hapa. Samira alikaa kimya kwa muda akashusha pumzi nzito. Mwishowe aliamua kumweleza mamake ukweli wote. Mama alienda kwa mamake huko Ulaya kwa muda sasa. Alisema mamake ni mgonjwa na anahitaji msaada. Tangu alipoondoka mawasiliano yetu yamekuwa magumu sana. Mara ya mwisho nilisikia kutoka kwake ilikuwa ni miezi mingi iliyopita, na hata sasa sijui anaendeleaje huko aliko. Mamake alimwangalia Samira kwa huruma, akiona jinsi maneno hayo yalivyokuwa akiumiza moyo wa binti yake. Alisikitika sana kuona jinsi Samaila alivyokuwa akiteseka kimya kimya kwa sababu ya kutokumuona Amani. Binti yangu, najua unajali sana kuhusu Amani. Ni wazi kama una mahusiano ya kipekee na si jambo rahisi kuwa mbali na mtu unayempenda. Lakini nataka uelewe jambo moja. Wakati mwingine maisha hutuweka katika hali ya kutokuvumilika, lakini upendo wa kweli hujitokeza hata katika majaribu makubwa. Kama ni mapenzi ya Mungu, Amani atarudi, na kama hawezi kurudi, basi ujue bado maisha yana mengi mazuri ya kukupa. Samira akasikiliza kwa umakini maneno ya mama yake, na ingawa hayakupunguza huzuni yake moja kwa moja, yalimpa faraja fulani. Alimshukuru mama yake kwa maneno hayo ya hekima. Siku zikaendelea kusonga na Samaila alijaribu kurudi katika shughuli zake za kawaida huku akijitahidi kusahau mawazo mazito kuhusu Amani. Lakini moyoni mwao wote wawili, mama na binti, walikuwa na matumaini kwamba siku moja Amani angeweza kurudi na mambo kuwa mazuri tena. Baada ya miezi miwili, mama yake Samaila aliimarika na kutaka kurudi kijijini, lakini baba yake Amani alimwambia asirudi shamba, baki mjini aendeleze maisha yake kwa kufanya biashara, maana huko kijijini hakuna wa kumwangalia. Mama yake Samaila alikubali na hata Samaila alifurahi sana kuona amekuwa karibu na mamake, japo hakuwa anaishi nao pamoja, lakini kuwa naye kwenye mji mmoja bado ilikuwa ni furaha kubwa sana. Baada ya matokeo ya kidato cha 4 kutoka, alifaulu vizuri sana na kupelekea kuchaguliwa katika shule ya wasichana tupu. Alitamani furaha hiyo amshirikishe na Amani, lakini hakujua atawasiliana naye vipi ikiwa hata kupatikana tu ni vigumu. Basi muda wa kwenda shule ulipowadia, baba mkwe wake alimwandaa vizuri kisha akampeleka shule. Samaila alitambua thamani aliyokuwa amepewa na familia ya Amani, hivyo aliamua kuzingatia masomo yake ili kurejesha shukrani kwa waliomsaidia, na ilikuwa hivyo. Mwaka wa kwanza ukapita na mwisho wa kumaliza kidato cha sita, siku ambayo anakaribia kufanya mtihani wa mwisho, mara anaitwa na mwalimu wake analipokuwa amefika alikabidhiwa simu. Baada ya kusikia sauti ya upande wa pili alishtuka sana na alikuwa mwenye furaha sana, lakini ghafla Akanyongea kwa hasira na kuzungumza kawaida sana na kukata simu akirudisha mwalimu wake. Samira alipokuwa akitembea kurudi darasani, moyo wake ulikuwa umechanganyika na hisia za furaha na hasira. Sauti aliyokuwa amesikia upande wa pili wa simu ilikuwa ni Amani, mtu ambaye hakuwa amewasiliana naye kwa zaidi ya miaka 5 sasa. Kwanza alijawa na furaha isiyoelezeka kusikia sauti yake tena, lakini hisia hizo zilitoweka mara alipokumbuka jinsi alivyohisi kusahauliwa na kutelekezwa. Maneno ya Amani kwenye simu yalikuwa ni mafupi sana lakini ya upole. Samira, naomba unisamehe kwa ukimya wangu. Nimekuwa na changamoto nyingi lakini sijawahi kusahau kuhusu wewe. Niliposikia umefanya vizuri shuleni na sasa upo kidato cha 6, nilijua lazima tu nitakutafuta tafadhali. Nilijua lazima nikutafute. Tafadhali nitatengeneza kila kitu. Lakini Samira kwa maumivu aliyoyahisi kwa muda mrefu alijibu kwa sauti ya kawaida bila kuonyesha hisia zake. Sawa, nimekusikia, nashukuru kwa kunikumbuka, lakini nina mambo ya kufanya, uwe na siku njema. Kisha alikata simu na akamrudishia mwalimu wake kwa heshima na kaondoka. Akiwa darasani hakuwa na uwezo wa kuzingatia chochote. Mawazo yalikuwa akimvuta kwenye mazungumzo hayo ya ghafla. Alijiuliza mara kwa mara, kwa nini sasa? Kwa nini baada ya miaka yote hii? Lakini alikumbuka ahadi yake kwa familia ya Amani na kwa mamake mwenyewe kuzingatia masomo yake na kufanikisha ndoto zake. Siku zilienda na Samira alijitahidi kurudisha umakini wake kwenye maandalizi ya mtihani wa mwisho. Hatimaye siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa Hamilton iliwadia na walifanikiwa kufanya mtihani wao wa mwisho na kisha kurudi nyumbani kwa ajili ya kusubiri matokeo. Siku moja akiwa amekaa nyumbani hana hili wala lile, mara mlango uligongwa. Dada akafungua mlango na alipomuona Amani alifurahi sana na kumuita Samira. Samira, Samira, kaka Amani amerudi. Samira wala hata kuonesha dalili yoyote ya kufurahia ujio wa Amani. Alimkaribisha kawaida sana na kuendelea mambo yake. Amani alijisikia vibaya sana kuona Samira hana furaha baada ya kumuona. Baada ya dada wa kazi kupeleka begi la Amani chumbani kwake, Amani alibaki sebuleni akizungumza na Samira, lakini Samira hakutaka kumsikiliza, alihamisha tu vitu vyake na kuingiza chumbani kwake. Amani alimgongea mlango na kufungua. Samira, nilikumisi sana, hebu angalia umekuwa sana sasa hivi tofauti nilivyokuacha. Sitaki kuzungumza na wewe, hebu naomba utoke chumbani kwangu. Amani alikuwa amejisikia vibaya na kuamua kutoka chumbani kwake na kurudi chumbani kwake kujilaza. Mpaka pale babake alipokuwa amerejea kutoka kazini na kupata taarifa kuhusu ujio wa Amani, alimfuata chumbani kwake na kumkumbatia kwa furaha sana kijana wake, lakini alikuwa na shauku kubwa sana ya kutaka kujua kilitokea nini hadi awe kimya kwa muda mrefu kiasi kile. Baba mama alikuwa amepata ajali mbaya sana na hakukuwa na mtu wa kuweza kumfanyia chochote kile isipokuwa mimi. Japo alikuwa anakuazika sana na kunichukia mimi kwa kuwa ni mwanaume, ila alitamani kama ningelikuwa mwanamke ili niweze kumsaidia. Alitamani kutaka kufa kwa kukosa msaada kutoka kwangu. Kusema ukweli, nilikuwa na wakati mgumu sana. Nilikosa muda wa kupumzika kabisa kwa sababu yake. Na nimeondoka tu kwa sababu nilishindwa kuendelea na unyanyasaji wake kwa ajili yangu. Maana kila nilichokuwa nafanya hakuwahi kabisa kuridhika. Ni kama alikuwa analaani mimi mtoto wa kiume badala ya kike. Amani alikuwa ameongea kwa uchungu sana hadi akashindwa kujizuia machozi yake. Babake alikuwa ametoa chozi pia na kumkumbatia kijana wake na kumwambia, usikate tamaa kijana. Huenda na hiyo hali ya kuumwa ndo iliyofanya awe hivyo, lakini usimfikirie vibaya maana mamako anakupenda sana unajua. Amani alifuta machozi yake na kuendelea kuomba radhi kwa baba yake na kwa kumfanya awe na wasiwasi. Samira alisikia mazungumzo hayo baada ya kutoka chumbani kwake na kusogea mlangoni kwa Amani. Alikuwa amemhukumu Amani vibaya bila hata kujua ukweli wa kile alichokuwa anapitia. Hali hiyo ilimfanya ajione mwenye hatia sana. Aliamua kwenda chumbani kwake na kujifikiria jinsi angeweza kumwomba msamaha Amani bila kuonekana ni dhaifu. Hata hivyo, alijihisi kwamba ilikuwa ni muhimu kumueleza jinsi alivyokuwa amehisi ili kuweka mambo sawa. Baada ya muda wa kutafakari, Samira aliamua kutoka chumbani kwake na kutaka kuzungumza na Amani. Amani alikuwa amesimama ghorofa ya pili akiwa mwenye mawazo sana huku akitafakari jambo, lakini machozi akiwa yanamtoka naye akijaribu kuyafuta. Samira alisimama kwa muda mfupi bila kusema neno, kisha akasogea karibu yake na kumuita Amani. Aliongea kwa sauti ya chini. Amani aligeuka na kumwangalia akiona mshangao usoni mwake. Nisamehe kwa jinsi nilivyokupokea. Sikujua umepitia mambo mazito kiasi hicho. Nilihisi kwamba umenitelekeza na hiyo ilinifanya nihisi vibaya, lakini sasa nimeelewa kila kitu. Amani akaangalia chini kwa muda kisha akasema kwa sauti ya upole, Samira, nilijua maumivu niliyokuwa nayapitia yangeweza kukufanya unione mbaya. Nilijaribu sana kurudi mapema, lakini nilikuwa nimeshindwa na majukumu ambayo sikuweza kuyaepuka. Nisamehe kwa kukuumiza, haikuwa nia yangu. Samira alijikuta akiwa na bubujiko na machozi tu akisema, sikustahili kukasirika. Najua ulifanya kile ulichoweza na nashukuru kwa kuwa upo hapa na upo salama. Amani akamsogelea na kumshika mkono. Nina furaha kwamba tumezungumza.
Nina furaha kwamba umekuwa sasa Samira. Naahidi kwamba sitakuacha tena ujihisi uko peke yako Samira. Hali ya sintofahamu kati yao ilikuwa imeanza kufifia na uhusiano wao kuanza kurejea taratibu. Licha ya changamoto alizopitia, mazungumzo hayo yalirudisha maelewano na matumaini kati yao. Siku zilizofuata, Amani alijitahidi kuwa karibu zaidi na Samira, akionyesha kwamba sasa yupo kwa ajili yake. Samira akiwa amejifunza umuhimu wa kutafuta ukweli kabla ya hukumu. Samira akiwa amejifunza umuhimu wa kutafuta ukweli kabla ya kuhukumu, alijitahidi pia kuimarisha uhusiano wao na kuanza ukurasa mpya wa maelewano. Kuanzia siku hiyo wakaanza kuwa karibu sana, kila sehemu wangeenda pamoja. Siku moja wakiwa kwenye mizunguko yao ya mara, Amani akawa amemuona mtu ambaye kama alishawahi kumuona sehemu fulani hivi. Alianza kumfuata huku akiwa anamuita Neema, Neema, Neema. Akamfikia na kumshika mkono msichana huyo. Alikuwa yuko mwenye hasira sana, akamuuliza, "Wewe kaka vipi, mbona unasumbua watu? Mimi sio Neema bwana, hebu niache." Amani aliachia ule mkono, lakini alikuwa na uhakika kabisa kwamba yule ni Neema. Samira akamfuata mpaka pale na kumuuliza, mbona ulikuwa mbio sana, kuna nini? Hakuna mtu nimemfananisha na rafiki yangu wa zamani sana, lakini nafikiri sio yeye, maana hana ustaarabu kama aliyokuwa nao huyo rafiki yangu. Ah, sawa, ila dunia tupo wawili wawili, huenda kweli sio yeye. Wakarudi kwenye gari, lakini siku hiyo Amani hakutaka ipite hivi. Alikuwa ameenda kwenye bustani ambayo alikutana na Neema majira ya jioni, lakini hakukuwa na dalili yoyote ile ya kuwepo kwa mtu. Lakini hakukuwa na dalili yoyote ya kuwepo kwa mtu kama Neema eneo hilo. Aliamua kuingia kwenye gari ili kurudi nyumbani, lakini akiwa anarudi kwenye gari alimuona Samira akiwa amesimama na kijana na akionekanika kuwa na furaha sana. Amani alikasirika sana na kusogea karibu na kumshika mkono na kurudi naye kwenye gari na kuwasha gari kuondoka eneo lile. Amani alikuwa na hasira sana. Samira akamuuliza, "Vipi, umepata kujua chochote kile?" "Hapana. Na wewe kwa nini ulikuwa unaongea na yule jamaa ikiwa nilikuambia kwamba ubaki mwenyewe kwenye gari?" Samira, lakini yule rafiki yangu tulionana muda mrefu sana wakati tunasoma. Amani alifunga breki na kumfanya Samira atake kujigonga, lakini aliwahi na kumzuia kwa mkono na kumwambia, "Sasa una miaka 24. Japo nimekuzidi miaka mingi, lakini wewe ni mke wangu na haliwezi kubadilika hilo jambo Samira, unaelewa?" Samira alikaa kimya kwa muda, ni kama vile alikuwa anatafakari kuhusu maneno ya Amani, maana aliongea kwa sauti ya ukali sana. Alipoona Samira kama ameogopa hivyo akasema, "Nimesema tu, lakini ndoa tulifunga kipindi hujajitambua vizuri, ila tunaweza kuivunja. Hata hivyo wanasema ndoa bila tendo inaweza kuvunjika kwa muda mfupi sana, hivyo chukulia kama nimeongea ujinga tu, ila kama anakupenda kweli basi asikuharibie maisha yako." Amani alizungumza hivyo na kuwasha gari na kuendelea na safari, lakini Samira alikuwa kimya tu akiwa na mchanganyiko wa kihisia kuhusu Amani. Maana mara tu baada ya kuvunja ungo tayari alikuwa ameanza kuwa na hisia na Amani kupitia picha yake tu, na alipokuwa anavuta picha za ukaribu na upendo wa Amani kwake ulimfanya ahisi anapendwa sana na Amani, hivyo naye akaamua kumpenda mazima. Safari ilipokuwa ikiendelea, Samira alibaki kimya akitafakari kila neno la Amani. Maneno yake yalikuwa na uzito wa kipekee, hasa pale alipokuwa amegusia ndoa yao, jambo ambalo hakuwahi kulifikiria kwa undani. Tangu akiwa Kilindi, Amani alionekanika kuwa na hisia za dhati kwake, jambo lilokuwa limemfanya Samira ajiulize kama alikuwa tayari kwa jukumu hilo kubwa. Amani akiwa amekasirika na hali ya kutokuelewana, aliamua kuendesha gari kimya kimya. Alijua kwamba alizungumza kwa ukali, lakini hakutaka kumfanya Samira ajisikie vibaya zaidi. Baada ya muda wa kimya, aliweka muziki wa taratibu kwenye redio ili kujaribu kuondoa hali ya kutokuelewana. Walipofika nyumbani, Amani alimtizama Samira kwa sekunde chache kabla ya kusema, "Samahani kwa nililokuwa nimeongea kwa ukali. Nilikuwa na hasira lakini sikutaka kuumiza." Samira akamtizama na kutabasamu kwa aibu. "Ni sawa Amani. Naelewa kwamba ulikasirika, lakini nakuhakikishia hakuna cha zaidi kati yangu mimi na yule kijana. Tulikuwa marafiki tu zamani na sikutaka kukusababishia wasiwasi." Amani alihisi faraja kidogo kusikia maneno hayo, lakini bado alikuwa anahisi wivu ambao hakuweza kuelezea waziwazi. Alijua kwamba kumpenda Samira kulikuwa kunamfanya awe mlinzi wake wa karibu, lakini pia alihisi anapaswa kumpa nafasi ya kujiamini. "Najua Samira na kuamini," Amani alisema akimsogelea na kumgusa mkono. "Nataka tuwe salama na ufurahie maisha yako. Ikiwa kuna chochote kinakusumbua tafadhali niambie." Samira alitikisa kichwa. "Asante Amani, najua unanijali na nafurahi kuwa na mtu kama wewe maishani mwangu." Mazungumzo hayo yalipunguza mvutano kati yao na wakawa wameanza kushirikiana kwa furaha zaidi siku zilizofuata. Amani alijitahidi kumfanya Samira ajisikie mwenye thamani, huku Samira naye akijifunza zaidi kuhusu hisia zake kwa Amani. Hata hivyo, swala la Neema lilikuwa bado kichwani mwa Amani.
Alishindwa kuacha kufikiria jinsi msichana alivyokuwa anafanana sana na rafiki yake wa zamani. Hakika kulikuwa kuna kitu kumhusu Neema ambacho kilimpa mashaka, lakini kwa sababu aliamua kuachilia mawazo hayo na kuzingatia zaidi furaha ya Samira. Siku zilivyozidi kwenda, upendo kati ya Samira na Amani ulianza kushamiri kwa kasi, lakini changamoto za maisha na watu wa zamani bado zilikuwa zikisubiri mbele yao. Amani hakukata tamaa kwa kuhisi Neema amefariki, hivyo alirudi tena kwenye ile ile sehemu na kufanikisha kumwona tena msichana anayefanana na Neema. Mara hii alimfuata na kumsalimia kwa upole, kisha akamuuliza, "Dada samahani, huenda na kufananisha na mtu fulani, lakini naona mmefanana sana. Napata mashaka kama ni wewe au huenda ni mdogo wako." "Ndio, ni pacha wangu, lakini yeye ameshafariki miaka 5 au 6 iliyopita sasa. Na hii kero sio wewe tu ambaye umekuwa ukinisumbua, ni wengi sana ambao wanahisi kama mimi ni Neema. Lakini wengi wanakubali ukweli kwamba mimi sio Neema kwa sababu ni mkorofi tofauti na yeye." Amani aliweza kuamini kwamba huenda ni kweli pacha, maana Neema alikuwa ni mstaarabu na mcheshi, lakini huyo anaonekana ni mtukutu sana. Basi alimshukuru na kumwaga kisha akaondoka zake, na mara ndipo alikuwa ameamini kwamba Neema ameshafariki. Aliumia sana. Akiwa barabarani kurejea nyumbani kwao, mbele ya gari kuna msichana alikuwa amesimama. Amani alipaki gari na kushuka. Alipomtazama kwa umakini akagundua ni msichana ambaye alikuwa ni rafiki yake wa muda mrefu sana. Yeye alikuwa anaishi mtaa mmoja kabla mama yake kuachana na babake. "Leila, ni wewe?" "Ndio Amani. Nilihisi na kufananisha lakini kumbe niko sahihi. Ndio, ni mimi Leila." Leila alishindwa kuzuia hisia zake na kumkumbatia kwa nguvu sana Amani, na hakuridhika, akambusu kwenye lipsi zake na kumfanya Amani asisimke sana na kumwambia, "Leila, sitaki hizo habari tafadhali. Nimefurahi kukuona ila sijapenda ulichokifanya. Nisamehe sana Amani, nilishindwa kujizuia. Maana tulikuwa wapenzi kabla hujaondoka ujue, na bado mpaka sasa hivi na hisia hizo kwako. Unasemaje Leila?" "Ndio kweli, na shida nawe bado. Hebu wacha ujinga wako Leila, naondoka." Amani alikuwa ameingia kwenye gari na kuondoka zake, lakini Leila hakutaka kuacha Amani aondoke kirahisi. Aliamua kuchukua taksi na kuanza kumfuata kihisi Amani hajui kama anafuata, kumbe tayari alikuwa ameshamgundua. Alipofika nyumbani kwao alimtumia ujumbe Samira, akatoka nje, na baada ya Samira kutoka nje akiwa amevaa kanga na kishumizi, Amani alimsogelea na kumkumbatia kwa nguvu akiwa anamnyonya mate kwa hisia za hali ya juu sana, kitu ambacho Samira hakutegemea kabisa. Kisha akamshika mkono na kuingia naye ndani. Leila alipoona jinsi Amani alivyomkumbatia Samira kwa nguvu, akamnyonya denda mbele yake, aliguswa na huzuni kubwa sana. Alijua kuwa sasa alikuwa ameshachelewa, na upendo ambao aliwahi kuwa nao kwa Amani haukuwa tena nafasi tena kwake. Alijua kuwa Amani alikuwa amejiweka kwenye mahusiano na Samira, na hata ingawa alijaribu kurejea kwenye maisha yake ya zamani, aliona kwamba hakukuwa na nafasi ya kurudi nyuma. Amani akiwa na Samira alijua kuwa alifanya jambo la kukasirisha kwa Leila, lakini alijua pia kwamba alikuwa na haki ya kutafuta furaha yake. Alikuwa ameishi na maumivu ya kumpoteza Neema, na sasa aliona kwamba alikuwa na Samira ambaye alijua kuwa alikuwa na maana kubwa maishani mwake. Samira aliguswa na mtindo wa Amani wa kumkumbatia kwa nguvu na kumnyonya denda kwa hisia. Aliweza kuona jinsi Amani alivyokuwa na hisia za kweli kwake, lakini alijua pia kuwa Amani alikuwa na mashaka fulani kuhusu watu wa zamani, na alikuwa na hasira na huzuni alizokuwa nazo. Walipoingia ndani, Amani alimuingiza Samira chumbani na kumwambia, "Samira, nisamehe sana kwa kushtukiza, ila nashindwa kuzuia hisia zangu kwa ajili yako. Je, unaweza kuwa na mimi kama wapenzi kisha tufunge ndoa ya kweli?" Samira alikuwa anasubiri hilo jambo kwa muda mrefu sana, hivyo hakujibu, lakini alimkumbatia kwa nguvu na kumwambia jinsi gani anampenda sana. Amani aliguswa sana na jibu la Samira. Aliona furaha ikimjaa moyoni. Alijua kuwa ilikuwa ni wakati wake sasa wa kuanza maisha mapya na kuishi kwa upendo na ukweli. Samira alimkumbatia kwa nguvu na Amani alijua kwamba alichokisema kilikuwa ni cha dhati. Aliweza kuona macho ya Samira akimwambia kila kitu alichokuwa anahitaji kujua. Hakuwa peke yake tena. "Samira," Amani alizungumza kwa sauti nyembamba, "nashukuru kwa kunielewa, kwa kunipenda kwa namna hii. Nikiwa na wewe sina haja ya chochote kingine. Tufunge ndoa, tuishi kwa furaha na kila kitu kitakuwa sawa." Samira alitabasamu kwa furaha, akamkazia macho Amani kwa upendo usiokuwa na kipimo. Alikuwa na furaha kubwa moyoni mwake kwa sababu alijua kuwa hatimaye walikuwa wakienda kwenye njia ya kweli, njia ya upendo na uaminifu. Nashukuru Amani, maana ninajua kwamba tutaweza kuvuka changamoto yoyote pamoja. Upendo wetu utatufikisha mbali. Amani alijua kuwa safari yao ya upendo ilikuwa inaanza. Alijua kwamba kutakuwa kuna vipengele vigumu katika maisha yao, Lakini alikuwa na uhakika kuwa pamoja na Samira wangeweza kushinda kila jambo. Walikumbatiana kwa muda mrefu huku akijua kwamba hii ilikuwa ni mwanzo wa maisha mapya, maisha yaliyosimuliwa na upendo wa kweli. Katika moyo wa Amani alijua kuwa alikuwa amepata furaha aliyoitamani kwa muda mrefu na alikuwa tayari kuingia kwenye hatua inayofuata ya maisha yake na Samira, ndoa ya kweli iliyojaa upendo na uaminifu. Msikilizaji, tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa simulizi yetu itamu kweli kweli na kwenda kwa jina la Alilazimishwa kuoa binti wa miaka 14. Alilazimishwa kuoa mtoto. Imeandikwa na Madam na au mwite Nasr Abdalla. Inasimuliwa nami Director Oweni kutoka hapa Simulizi Mix. Mwisho wa simulizi fupi ni mwanzo wa simulizi nyingine fupi tamu na nzuri kutoka hapa Simulizi Mix. Hakikisha umebaki na sisi kuendelea kupata burudani na elimu kupitia simulizi. Amani aliamua kuongea na baba yake na kumjulisha kuwa sasa anataka kumuoa Samira rasmi, maana tayari alikuwa ameshafikia umri wa kujitambua. Japo naye umri wake ulikuwa umesogea, lakini kujali kwake, upendo wake ndio ulikuwa umemfanya Samira kuvutiwa na Amani. Babake Amani alikubali na kuanza maandalizi haraka sana, huku ndugu wa Samira ambaye ni mama yake alikuwa ameshiriki kwa furaha kubwa sana, maana hakutegemea kama Amani angelikuwa ni mtu mwema kwa kumsubiri binti yake kutoka miaka 14 mpaka alipofikia. Furaha kati yao ilikuwa ni kubwa sana, na hatimaye Amani na Samira walifunga ndoa na kuanza maisha mapya, huku Samira akiendelea na masomo yake ya udaktari, na baada ya kumaliza alifanikiwa kupata ajira kwenye moja kati ya hospitali kubwa sana. Lakini baada ya miezi mitatu Samira alianza kujisikia tofauti. Maana wakati anasoma walikuwa wanatumia njia ya uzazi kuzuia ujauzito, lakini mara baada ya kumaliza Samira aliamua kuacha, na baada ya hapo Amani akatema mbegu kwa Samira na hatimaye zao likachomoza. Familia yao kwa kushirikiana kwao walikuwa na furaha sana, maana mapenzi yao yalikuwa yenye historia kubwa sana. Hasa Amani alikuwa akisifiwa hata na rafiki zake kwa kila alichokuwa amekifanya kwa Samira. Ni zaidi ya utu na upendo wa dhati. Baada ya miezi kadhaa Samira akajifungua watoto mapacha wawili wote wa kike, ambao Amani alizidi kuwa na furaha sana. Alikuwa anawapenda sana wanaye kuliko chochote kile, na hata mama yake pia. Na Amani akarudi Tanzania kuungana na familia yake, japo Amani hakupenda kumwona mama yake, lakini mama yake alizungumza naye na kuomba msamaha juu ya kile alichokifanya, kisha kuendelea na maisha yao ya furaha. Na hapo msikilizaji, ndio mwisho wa simulizi yetu hii fupi, Alilazimishwa kumuoa mtoto mdogo, binti wa miaka 14. Nasir Abdullah kwenye kalamu, Director Oweni kwenye mic, Simulizi Mix wamesababisha mchongo mzima wawe kuipata simulizi fupi mpaka hapo tulipoishia. Tukutane katika simulizi nyingine. Bye bye.